Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo ni aje, mambo ni vipi mdau wangu wa Hot Chamber? Hope uko poa kabisa nami niko good na nazidi kukushukuru kwa kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena ya tarehe 8 ya mwezi wa 3. Hii siku ya leo bana ni siku ya wanawake duniani, unajua. So Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au umeyasikia sikia tu juu juu, basi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote mbalimbali kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje pia ya nchi. Ikiwa muda huu bana, kwa siku hii ya leo nimekusogezea story kuhusiana na huyu jamaa anaitwa Mzee wa Liquid, lakini jina lake ni Pierre. Sasa sijui ni Pierre Nkurunziza au Pierre vipi, la maarufu ni jina la Pierre, lakini wengi sana wamemzoea kwa jina la Mzee wa Liquid. Hiyo ni status yake ambayo imempa umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Unajua, ikiwa kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana wanapenda sana kumzungumzia huyu mzee, mzee wa Liquid au mzee wa Konki Liquid. Ni mzee ambaye ana headline nyingi sana, huyu mzee wa Konki Liquid ambaye anafahamika kwa jina la Pierre, ambaye yani ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unajua hivi karibuni kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiwafurahisha wengi. Unajua most of the people huwa wanapenda sana vichekesho, huwa wanapenda sana burudani, unajua. So huyu mzee amekuwa ana staili ya pekee yake kwamba yani huwa anafurahisha watu, na status yake ambayo imempa maarufu aliyojivunia kuwa na umaarufu zaidi, unajua ni ule msemo wake wa ai mama anakufa, unajua. Na ni dalali wa nyumba. Huyu mzee ni dalali, lakini amefahamika zaidi kwa ulevi wake. Unajua ni mlevi, yani amejipatia umaarufu kwa kushinda baa na kulewa kwa kauli yake ya mama nakufa, lakini ni dalali wa nyumba, kazi yake kabisa ni dalali wa nyumba, lakini amejipatia umaarufu wa kushinda baa na kulewa kwa kauli yake tu ya hiyo ya mama nakufa. Na ni mtu ambaye huwa ni ana vituko vingi sana. Unajua hapa duniani bana, unaweza ukafanya vitu vya ajabu vya ajabu tu, lakini ukajikuta unatoka, unajua. Lakini unaweza ukakesha ukafanya makazi makubwa yanayokupa nguvu zaidi na usitoke. Lakini huyu mzee bana ni kwamba tayari alishajipatia madili manono huyu mzee wa Liquid. Huko awali huyu mzee wa Liquid ambaye anatrend sana kwenye mitandao ya kijamii alipata, yani kuna video zake zilifika hadi nchini Nigeria, ambapo msanii Skales akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya video ya Pierre kusambaa kwenye mtandao akiimba ngoma yake ya Fire West. Yani aliimba wimbo wa msanii Skales wa Nigeria, ile ngoma yake ya Fire West. So akaiposti huyu Pierre, hiyo video ikamfikia huyu mwenyewe, kwa akamposti naye kupitia pale, naye ikazidi kufahamika huko, naambiwa. Na kuna kipindi pia alikuwa na birthday yake huyu gwiji wa mama nakufa, unajua mteja, yani mteja namba 1 wa Liquid Pub. So alikuwa na birthday yake akaifanyia hapo kwenye Liquid Pub, na yani alialika mastaa wengi na wengi walihudhuria, unajua. So huduma zilisimama kabisa pale kwenye ile bar ya Liquid kwa ajili ya kusherehesha sherehe yake. Tunajua mtu kama, unajua yani ukiwa na mafans wazuri, yani ukiwa na wateja wazuri, unaweza ukasimamisha vitu kwa ajili yako. So huyu yani vitu vyote vilisimama pale Liquid Pub kwa ajili ya kusherehekea tu birthday yake, lakini baadaye ikahamishwa nyumbani kwa Pierre kwenda kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Aidha, mgeni rasmi wa siku hiyo, nakumbuka ilikuwa Disemba 15, 2018, alikuwa ni diwani wa Temeke, unajua. Na ikumbuke mzee wa Liquid ambaye kwa sasa ni anafahamika kwa jina la Antena bila Kingamuzi, alipata dhahama ya kuvunjika mguu wakati akibarizi na wanywaji wenzake wa baa pendwa ya Liquid Pub. Sasa sielewi sasa hivi hali yake ni inaendeleaje, lakini mzee wa Liquid ni mtu wa vituko vituko kama hivyo, unajua. So mambo ndo yako hivyo. Sasa issue ni kwamba huyu mzee wa Liquid bana amepata dili. Yani amepata dili nono kutokana na hiyo hiyo kazi yake ya kuchekesha watu akiwa analewa na hiyo status yake ya konki, sijui mama nakufa, unajua amejipatia dili nono right now. Mzee wa Liquid apata dili nono kisa ulevi wake, na anategemewa kufanya special appearance Texas nchini Marekani katika sherehe ya Tanzania Day. Hebu just imagine, ulevi tu unamfikisha mtu sehemu kama hiyo, unajua kwamba yani ameshapata dili nono na anatarajia kukwea pipa.
kwenda huko nchini Marekani, Texas, kufanya special appearance. Ni amealikwa huyu katika sherehe za Tanzania Day kutokana na ulevi wake tu. Sasa nikuulize wewe mwenzangu, una kitu gani cha kufanya mpaka watu wakakuona? Una kitu gani cha upekee? Unajua mtu unatakiwa uwe unique, sawa eh? Hautaki kuishi maisha ya kuiga kwamba toka na kitu chako ili hata mtu ukisikika tu unajua huyu ni mtu fulani. Unajua yani ni kwamba yani huyu ametoka na status yake ya kwamba yani ametoka na engo yake kwamba yeye ni mlevi, unajua eh? Kwa yani hiyo status yake ya ulevi ndio imezidi kumpa umaarufu na kumpa umaarufu zaidi mpaka sasa hivi ni anaalikwa kwenye ma event makubwa, na sasa hivi anategemewa kwenda kufanya special appearance kwa Texas nchini Marekani katika kusherehekea Tanzania Day. Ni mwezi wa 4 kitu kama hicho, nafikiri ni itakuwa ni mwezi wa 4 tarehe za kwenye 19 au tarehe ngapi. So ndo iko hivyo mdau wangu. Huyu mzee wa Liquid amepata hilo shavu nono katika kazi yake hiyo hiyo ya ulevi. Unajua kuna kipindi niliwahi kusikia kwamba nchini Marekani eti kama huna kazi nenda nchini Marekani kwa sababu unaweza ukaajiriwa kwenye yale mahoteli makubwa au sehemu ambazo kuna maduka makubwa sana ya nguo au ni vipi. Kwa kazi yako tu unafanya unawekwa tu kama sanamu pale, yani wewe ni kivutio tu pale, unaganda tu hivi. Unakuwa yani muda wote unakuwa unacheka tu. Kwa hiyo ni kazi ambayo unaifanya kule nchini Marekani. So jamani, kuna kazi nyingine ambazo yani so naifananisha na hii kazi ya mzee wa Liquid. Ni kwamba yeye kazi yake ni ulevi tu, lakini ndio hivyo anapata madili manono. Kwa nchini Marekani unaweza ukaenda kutafuta kazi, kwa hiyo unajikuta tu kaika kwenye li hoteli au ni nini, wewe kazi yako ni kuwa tu pale kama kivutio cha watu. Maana watu wakija kukuangalia na watu wengine wataipenda ile picha yako kwamba itakuwa ni kivutio hata kwa wateja wengine kuja kwa sababu wanaliona sanaa nzuri imekaa pale. Kumbe ni mtu ambaye anafanya ile kazi kwa ajili ya kupatiwa chochote kile chakula. So yani iko hivyo. Katika maisha sasa hivi usubiri kutafuta kazi ya maana au kitu cha maana cha kufanya. Kama mzee Liquid katoka na engo yako hii hapa ya ulevi tu na sasa hivi ni mtu maarufu. Sasa wewe mwenzangu na mimi unasubiri nini? Unajua eh? So habari ndo hiyo bana, hatimaye ameanza kuitwa kwenye show za nje. Na mwezi April ataenda Marekani, Texas kwa ajili ya show kubwa ambayo atakuwa nayo huko. Unajua habari ndo iko hivyo mdau wangu. Je, wewe ni nini maoni yako kwa huyu mzee wa Liquid maarufu kama Pierre? Unajua utadrop hapo comment yako kwamba je, anastahili au ni vipi? Lakini astahili asistahili, tayari kashapata shavu. Wewe mwenzangu na mimi Marekani ulienda lini na ulienda kwa issue gani? So tufanye vitu vya unique kidogo vitakavyotufanya tusogee mbele kimaisha. Usisubiri kuiga kwamba huyu anaimba na mimi ngoja niimbe. Tafuta kitu cha pekee yako kwamba ambacho kita make headline, yani kwamba ni utakuwa ni wewe pekee yako kufanya hiko kitu. Japo kuna walevi wengi, lakini hakuna mtu ambaye ame make headline, ame make yani amekuwa yani anakuwa na kitrendi sana kwa kazi yake, unajua kama huyu mzee yani kazi ya ajabu tu ya kunywa, ni dalali lakini hajadili na kazi yake ya dalali, yeye amedili na kunywa tu, na ndio hiyo kazi ambayo na vituko vyake tu vya kuchekesha chekesha kwamba akiwa mlevi inamfanya awe hivyo, kuwa kivutio kikubwa, kuwa yani watu wakimsikia tu kwamba yuko sehemu fulani basi watahudhuria kwa wingi. So issue ndio iko hivyo mda wangu. Nini maoni yako kuhusu hili? Nini mtazamo wako kuhusu hili? Lakini tusahau kwamba leo ni siku ya wanawake duniani. Je, una kipi cha kumwambia mwanamke wako ambaye unamkubali? Mwanamke sio lazima awe mke wako au mpenzi wako, hata mama yako, hata dada yako. Ni siku ya wanawake, ni mwanamke yoyote yule. So unaweza ka drop hapo comment yako kwamba unaizungumziaje hii siku ya wanawake duniani leo tarehe 8, siku yetu wanawake. Jamani, wanawake tunajidaidai, unajua bila wanawake usingekuwepo, unajua ni vitu kama hivyo. Lakini habari kuu kamili nilokupeletea leo ni kuhusu Pierre kupata dili la kwenda nchini Texas Marekani kwa ajili ya kufanya special appearance huko. Una mtazamo gani juu ya hili? Una nini cha kumshauri? Issue iko hivyo, utadrop hapo comment yako na like pia, lakini kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata updates zetu kila wakati utakapotuma. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.
Chi mama hatari fire. Tanzania Day, Dallas, Texas, mwezi wa 4 mwaka 2019 ni hatari fire. Konki fire. Mama nakufa leo, hatari fire. Ehe! Iyo Tanzania Day itabaki kileleni, itabaki kuwa juu. Dallas, Texas, mwezi wa 4 2019 ni fire, ni konki fire. Hatari fire. Everybody say yeah! Konki fire.
Konki Liquid Pierre atakuwepo Brain Nairobi siku ya Jumatano. Ni hatari fire, moto na waka. Chi! Ehe! Mama, aha, nakufa leo. Ah, jamaa, ndani ya Brain Nairobi ni hatari fire. Huyo